Bana, moja kati ya tukio kubwa ambalo pia liliendelea kutokea pale mara baada ya mapokezi ya tuzo zile tatu za East Africa Entertainment Award, pale Konde Gang Village walikutana Harmonize pamoja na Rayvanny na waliweza kukumbushana mambo yao mengi na nini na nini, na of course wakawa wameweza kumaliza bifu zao pale. Tuliona mambo mengi yaliendelea pale, lakini pia hata Rayvanny pia naye alionyesha kushow love mara baada ya kuposti albamu ya Visit Bongo ambayo ni ya Harmonize. Watu wakawa wamependa, wakaona kwamba majamaa wamefuta tofauti zao na ahadi zikawa nyingi pale, so vitu vikawa vingi sana ambavyo watu wamefurahia na hata wao wenyewe wameendelea kufurahia zile moment ambazo wameshare pamoja sasa na hata zamani. So kikubwa zaidi ambacho kimenileta hapa ni kuja kukuletea hii habari mpya nzuri ambayo ni kutokana na ujio wa kolabo, au sio bwana? Yani Harmonize ameweza kutangaza kolabo yao mpya kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Watu wengi walikuwa wakitamani kusikia ama kuona siku moja wawili hawa wakifanya kolabo nyingine. Kama unazikumbuka kolabo kadhaa za Harmonize na Rayvanny, basi utatukumbusha hapo kwenye comment na je, zilibamba kwa kiasi gani. Na hii kolabo nyingine mpya ambayo inatarajia kuachiwa hivi karibuni, amesema Harmonize kabla ya mwaka kuisha, basi watu wataweza kupata hiyo burudani, wataweza kupata hilo dude. Moja kati ya yeye hajasema ngoma, amesema ni dude kwa sababu linaenda kufunga mwaka, itakuwa ni moja kati ya benga kubwa sana. And of course tunafahamu uwezo wa Harmonize, pia tunafahamu uwezo wa Rayvanny. Yuko mdau mmoja aliye kusema kwamba WCB sasa hivi kuna namna fulani wameshuka kwa sababu pale walikuwepo vichwa ambao walikuwa wanatumika kwa ajili ya kuandika ngoma. Akasema Harmonize pamoja na Rayvanny ni moja kati ya waandishi wazuri sana wa nyimbo, kwa wanapokuwa wanatoa ngoma zao zinakuwa ni kali sana, kwa sababu tayari wametoka WCB, basi kuna namna fulani hivi mashairi ama nyimbo zimekuwa sio zile zikibamba sana, yani zile timu nyimbo ambazo ni kama Big G, yani inatoka ina hiti siku mbili, siku ya tatu imekufa. Sio nyimbo ambazo zinazokuwa zinaishi mara baada ya kutoka vichwa hivi Harmonize pamoja na Rayvanny, Vanny Boy, Chui pamoja na Tembo ndani ya kolabo moja. Nafikiri kolabo hili litakuwa kubwa kwa kiasi gani? Drop your comment kwenye comment section, uniambie una hamu kwa kiasi gani kusubiria kolabo hii na unafikiri itakuwa vipi, itakuwa na ukubwa wa kiasi gani? Niambie kwenye comment hapo, utakometisha sana. Lakini pia nikukumbushe kwamba bado hujasubscribe, basi hujachelewa, your time is now. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele na tukometisha zaidi. Hii ni Perfect Bongo TV. Asante sana kwa kuendelea kuwa karibu na sisi, tukutane tena muda na wakati mwingine.